Thank you, President Lula, and I thank you for the invitation.
Ninatoa shukrani zangu za dhati kwa Rais Lula da Silva kwa mwaliko na ukarimu wa hali ya juu.
And I thank the government of Brazil for exceptional hospitality. As some speakers around the table indicated, that today
Leo tunajikuta katika dunia iliyojaa utajiri wa rasilimali, lakini bado Afrika inakumbwa na viwango vya umasikini, njaa, magonjwa, utapiamlo na uzalishaji hafifu visivyoweza kudumishwa.
we find ourselves in a world of plenty, in a world where some parts of the world still faces poverty, starvation, disease, malnutrition, and underproductivity. A world wherein most youthful population face challenges compounded by crisis and global policies that increase food insecurity, a world of stifled competitiveness that limit access to markets and much needed technology.
Dunia ambako idadi kubwa ya vijana wanakabiliwa na changamoto zinazoletwa na migogoro na sera za kimataifa zinazoongeza uhaba wa chakula, kuzuia ushindani na kupunguza upatikanaji wa masoko na teknolojia inayohitajika.
A world where many still await globalization promises of prosperity to be met, while remaining optimistic that global governance reforms will lead to both fairer representation and access to the resources needed to eradicate poverty.
Dunia ambako wengi bado wanangojea ahadi ya utandawazi ya ustawi, huku wakiwa na matumaini kwamba mageuzi ya utawala wa dunia yataongeza uwakilishi wa haki na upatikanaji wa rasilimali zinazohitajika kutokomeza umasikini.
This situation, if left as it is, the question we'll ask in 2030 won't be how far we fall short of reaching the SDGs, but rather how many more people has the world left behind.
Kama dunia itaachwa kama ilivyo, swali tutakalouliza mwaka 2030 halitakuwa tulikosa kwa kiasi gani kufikia malengo ya maendeleo endelevu SDG, bali ni watu wangapi zaidi dunia imewaacha nyuma.
It is our belief that fairer, just and sustainable world will come about when developing countries like mine garner the support, resources and representation necessary to drive sustainable development.
Tunaamini kwamba dunia iliyo ya haki, yenye usawa na endelevu itafikiwa pale ambapo nchi zinazoendelea kama yangu zitapata msaada, rasilimali na uwakilishi unaohitajika ili kuendesha maendeleo endelevu.
Despite this situation, however, and as constrained as we are, the United Republic of Tanzania has managed to undertake major policy and institutional reforms coupled with targeted investments to transform our agri-food systems.
Licha ya changamoto zilizopo, Tanzania imefanikiwa kufanya mageuzi makubwa ya sera na taasisi pamoja na uwekezaji maalum wa kuboresha mifumo yetu ya uzalishaji wa chakula.
With almost 62% of our workforce in agriculture, our efforts raised the sector or the sector's growth rate to 4.2%, brought food self-sufficiency level to a high of 128% and reduced poverty level to 26.4% in 2023.
Kwa kuwa asilimia 61.5 ya nguvu kazi yetu iko kwenye kilimo, juhudi zetu zimeongeza ukuaji wa sekta hiyo kwa asilimia 4.2, kuleta viwango vya kujitosheleza kwa chakula hadi asilimia 128 na kupunguza viwango vya umasikini hadi asilimia 26.4 mwaka 2023.
These achievements in agriculture sector are not without challenges.
Licha ya mafanikio haya, changamoto bado zipo, ikiwa ni pamoja na ukosefu wa mitambo ya kisasa, matumizi duni ya mbolea na utafiti wa maendeleo R&D.
Challenges persist, and among them are limited mechanization and fertilization, and also insufficient research and development. We believe that with targeted support, we can better harness innovation, build resilience, and enable more meaningful and inclusive growth.
Tunaamini kwamba kwa msaada maalum tunaweza kutumia ubunifu vizuri zaidi, kujenga ustahimilivu na kuwezesha ukuaji wa maana na jumuishi.
Now, my specific ask to this G20 are for the reallocation of special drawing rights to African financial institutions such as the African Development Bank, in addition to the needed for a fair and
Maombi yangu mahususi kwa G20 ni kugawanya tena haki maalum ya mikopo SDRS kwa taasisi za fedha za Kiafrika kama vile Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB, pamoja na hitaji la mfumo wa haki zaidi wa mgao wa haki katika muundo wa sasa wa kifedha wa kimataifa.
a stable and predictable financing system in the existing international financial architecture. Tanzania also calls for more debt relief mechanisms, grants and concessional loans that address our needs and vulnerabilities.
Tanzania inatoa wito wa msamaha zaidi wa deni, ruzuku na mikopo yenye masharti nafuu inayoshughulikia mahitaji yetu na udhaifu wetu.
On the G20's Global Alliance Against Hunger, Poverty, Hunger and Poverty, the United Republic of Tanzania
Tunaunga mkono pia ushirikiano ulioimarishwa kati ya vile muungano wa kimataifa wa G20 dhidi ya njaa na umasikini ili kuchochea ubunifu na ukuaji jumuishi.
supports this bolstered partnership that would foster innovation and inclusive growth. As a founding member, we are committed and ready to participate in program.
Waheshimiwa wakuu, mkutano wetu huu unadhihirisha dhamira yetu ya pamoja ya kutouacha dunia kama ilivyo.
Excellencies, our gathering here speaks to our collective commitment to not leave the world as it is.
Lazima tuongeze juhudi zetu na kuzindua upya ahadi zetu za kujenga dunia iliyo ya haki, ustawi na usawa.
We must redouble our efforts and reignite our commitments to build a fairer, prosperous, and just world.
Nawashukuru.
I thank you very much. Thank you, Mr. Chair.